Othman kwa mahari yake mliyokubaliana ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali.
Staa wa muziki wa Bongo Flava leo bwana ameamua kuvunja ukimya na kutoa yale ya moyoni ambayo watu wamekuwa wakimsema sana kuhusiana na masuala ya ndoa, kwamba Diamond sio mtu wa kuoa, yani hafanani kabisa na ndoa. Kulingana na matukio mengi ambayo yameonekana kwenye maisha yake, kwa watu wamekuwa wakimtafsiri ndivyo sivyo, kwamba huenda yeye sio mtu wa kuoa kabisa. Sasa leo Diamond ameamua kutoa yaliyo moyoni mwake kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Ameposti video hizo hapo ambazo zimeonyesha akifunga ndoa, na kwenye picha inaonekana ni Zuchu huyo hapa kabisa. Sasa Diamond anaandika, anasema, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unataka ukae tu kimya usijibu, ilhali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu sana. Na siwezi sema eti nauweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote zaidi yangu, na ndio maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi. Japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa inapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa. Ila tu nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje bwana. Kwa hiyo kama ambavyo ameelezea bwana Diamond Platnumz ni kwamba ameshawahi kuoa, na picha ndo hizo za ushahidi kwamba alioa. Nini hasa kilitokea? Je, hiyo ndoa bado ipo, ilivunjika au nini ambacho kilitokea? Tuendelee kumsubiri Diamond, atakuja kutujuza kwa kina. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Wasafi Media.